أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونور قلوبنا وذهاب همومنا وأحزاننا حبيبنا المصطفى محمد ابن عبد الله، نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة، وجاهد في حق ربه حق جهاده حتى أتاه اليقين، صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا مزيدا، وعلى آله وصحبه ومن والاه إلى يوم الدين والنشور. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم اجعل Quran العظيم ربيع قلوبنا وذهاب همومنا وأحزاننا وسائقنا ودليلنا إليك وإلى جناتك جنات النعيم. اللهم ألبسنا به الحلل وأسكننا به الظلل واحشرنا به في زمرة الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم يسر لنا حفظ كتابك، اللهم يسر لنا واجعله سهلا يسيرا. اللهم اجعل حفظ كتابك سهلا يسيرا. اللهم سهل يا رب العالمين. اللهم امين. Ama baada kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada rehma na amani si mwingine bali kipenzi chetu si sote Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Napenda kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala dua za moyoni kama alivyotukusanya katika raudha, kiwanja kati ya viwanja vya peponi, atukusanye siku ya kiyama katika rahma zake na peponi pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anikutanishe mimi na wewe, tuseme amin Waislamu. Atukutanishe si Waislamu wote, semeni amin. Amin ya rabbal alamin. Njia za rahisi na nyepesi za kuhifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii au huu ndiyo muradi wa mimi na nyie kukutana leo hapa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatuna budi kumshukuru kwa kusema alhamdulillah ya kwamba amenijalia mimi na wewe tuwe katika kikao kisema alhamdulillah, katika wakati ambao watu wana haja vikao kama hivi, lakini dunia imewakataza, dunia imewazuia kufika hapa. Kwa hiyo wewe ni bahati kubwa Mwenyezi Mungu akuchague na akuteue uwe pamoja na sisi leo insha Allah Taala. Kabla sijaanza, tupatane mimi na nyie mambo mengi au machache tuseme. Hayo mambo yatanisaidia mimi kuwafahamisha nyie kwa urahisi na itakusaidia wewe kunifahamu kwa urahisi. Sema insha Allah. Jambo la kwanza kabisa, na hii nasiha kubwa kabisa kwa ajili ya kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nasiha lillahi fillahi. Usidharau chochote kile utachokiona au utachokisikia au utachoambiwa kukifanya katika kikao cha leo. Usidharau chochote, kila utachosikia leo kinakupelekea wewe kuhifadhi kitabu cha Allah. Kwa usidharau chochote utachosikia au utachokiona au utachoambiwa na ustadhi ukifanya. Sema insha Allah taala. Na nimesema kwamba ili unifahamu vizuri, lazima kwanza, kama wanavyosema wazungu, empty your cup, kikombe chako kilichojaa dunia kimwage mwage, kibaki tupu kwa ajili ya Qur'ani. Na nasiha nyingine, katika masaa machache yajayo Usiseme, usizungumze ila kwa yale yanayohusu darsa la kuhifadhi Qur'ani. Sema insha Allah. Yani sasa hivi sisi tuna Qur'ani, Qur'ani, kulia Qur'ani, kushoto Qur'ani, juu Qur'ani, juu Qur'ani, hakuna kitu kingine. Hii kozi ya leo inategemea sana njia za rahisi za kuwezesha wewe kuhifadhi Qur'ani, baada ya sisi kuiona na kuisoma vizuri hii akili ya binadamu inataka nini, mahitajio yake nini. Katika miaka 20 au 30 sana sana iliyopita, binadamu ameweza kuifahamu vizuri akili yake. Njia za zamani ambazo tulikuwa tunatumia kuhifadhi Qur'ani tunaweza kuzibadilisha kwa njia za rahisi ambazo zitaifanya Qur'ani ni rahisi wewe kuhifadhi, pili ikae akilini isitoke. Kwa jambo la kwanza ambalo linahusu darsa lenyewe, tupatane mimi na nyie ya kwamba ibtisama ni kitu cha kwanza katika darsa la leo. Mimi na nyie leo tutatabasam angalau mara 100 katika darsa la leo. Mara 100 kwa nini? Nimesema kama ma ru'ya nabii sallallahu alayhi wasallam illa wa huwa mutabassima, Mtume hajawahi kuonekana ila naye nini? Uso umekunja au mkunjufu, mkunjufu wenye kutabasamia Waislamu wenzake au kuwavutia wasiokuwa Waislamu dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kwa nini tutabasam mara zote hizi? Kutabasam mara 100 katika kikao ni sawasawa na mazoezi ya dakika 15. Ni sawasawa kutabasam mara 100 katika kikao ni sawasawa na mazoezi unayofanya kutembea kama dakika 15 vile. Na ni sawasawa na dakika 45 mtu ukae umetulia, umepata relaxation ya ajabu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kutabasam tu. Mtume hili ndio ilikuwa au hii ndiyo ilikuwa sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kitu muhimu ni kwamba kutabasam katika kikao inakuacha wewe upate nguvu au kinga ya mwili wako, immune system inapata nguvu. Yani mtu akitabasam mara 100 katika kikao, baada ya siku 3 kinga ya mwili wake itakuwa imepata chakula kizuri kabisa, na maana itakuwa ina nguvu zaidi kuliko mwanzo. Tiba au sio tiba, ndugu zangu Waislamu, kutabasam. Jambo lingine muhimu kabisa ndugu zangu Waislamu ni kwamba unapotabasam wewe unaunguza calories, na hii jambo linakupelekea wewe kutoa hormone fulani inaitwa endorphin. Hormone inatoka kwa watu ambao wanaofanya riadha. Wewe umekaa unatabasam, ile hormone wanaifanya watu kwa jitihada inatoka. Kwa sababu gani? Kwa sababu kutabasam. Kinachotuhimu zaidi kuhusu ibtisama ni kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akitajwa, msalieni kwa nguvu huyo Mtume Muhammad. Naam, naam, anastahiki astahiki Uislamu. Sasa Mtume anasema tabassumuka fi wajhi akhika sadaqa. Hadithi yote ni mmehifadhi. Kwa hiyo unapomtabasamia mwenzako unapata nini? Thawabu. Ni sadaqa unamtolea mwenzako. Kwa nini kunja uso? Kwa nini kuichukua dunia katika juu ya vichwa vyetu? Na kutabasam, tujue ndugu zangu Waislamu kwamba itakusaidia vizuri kabisa wewe kunifahamu, kwa sababu concentration, at-tarkiz, kuwa makini zaidi ni pamoja na kutabasam. Ule umakini au kuwa makini na kupata tarkiz katika darsa hili, sharti uwe mtu mubtasima, sio umekunja uso. Ndio maana katika dirasa wanasema watoto wa miaka 2, 3 hadi 10 wanatabasam kwa siku mara 400. Lakini sisi katika umri wetu mtashangaa mkisikia namba nasema mara ngapi? Sisi kuna wengine midomo yao utafikisha pigo super glue, shekhi, haifunguki kwa sababu ya kutabasamu. Yani yeye hata akiingia nyumbani mke wake anamsemesha ukiambia salamu alaikum, ala shekhe, hivi mdomo huu vipi, mpiga gundi au nini? Tabasumuka fi wajhi akhika. Sasa dirasa studies zinasema kwamba watoto wadogo wadogo kila siku wanatabasam mara 400. Mara ngapi Waislamu?
Lakini watu wazima katika umri wetu wanatabasamu kwa siku mara 15 tu. Yani mpaka ile mdomo ufunguke kwa tabasamu, mtihani mkubwa. Na ili utabasam unahitajia muscle 26 tu. Muscle ngapi? Adhalat 26 adhala fil wajh faqat. Lakini ili uvimbe, ili unune, unahitajia muscle 62. Igeuze namba. Iko wapi iliyoko kazi rahisi? Kutabasam au kuvimba? Kutabasam au kununa? Kwa hiyo hebu mtabasamie wa karibu yako, mpe sadaka. Maisha, sikiliza, maisha yakikupa sababu 100 za wewe kukunja uso na kukasirika, yaambia hivi, mimi na sababu 1000 za kutabasamu. Maisha, narudia tena, yakikupa sababu 100 za wewe kununa, wewe kukasirika, wewe kuvimba, yaambie maisha, mimi ninazo sababu 1000, 100,000 za mimi kutabasamu katika wakati mbaya. Na sababu moja kubwa ya kwanza unaambia maisha, sababu moja ya kwanza na kubwa ni mimi kuwa na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Takbir. Na sababu kubwa ya kuniacha mimi tabassam ya kwamba kuna kitabu ambacho kimeniacha nimjue muumba aliyeniumba, nazungumza naye, naburudika naye katika maneno ambayo aliyetuma kwa ajili yangu. Ndio maana leo katika darasa la leo, ukimwona mtu amevimba, ukimwona mtu amekunja uso, mkumbushe, mwambie tabasumuka fi wajhi akhika sadaqa, mwambie nipe sadaka. Leo tupatane mimi na nyie, hakuna kununa. Tuseme inshallah ni siku ya kutabasam, sio kwa ajili yangu, kwa ajili ya kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sema inshallah Waislamu. Jambo la pili, unaposhika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usifanye kusoma maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kazi utaifanya sasa hivi, bali ni kitu ambacho kinakuburudisha, kitu ambacho ni njia pekee yake itakayokupeleka katika jannatun arduha samawat wal ard, katika pepo ambayo pana kama mbingu saba zote na ardhi. Kwa unaposhika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jambo la kwanza kitabasamie. Ukifanyia nini Muislam? Tabassam, kitabasamie, yatabasamie maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Furahia kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba wewe unacho. Hiki kitabu nini? Ahsanal hadith, hadithi iliyokuwa bora kuliko vitabu vyote vilivyopita kabla yake. Jambo la pili muhimu ambalo tutapatana mimi na nyie kulifanya katika darsa la leo ni kuvuta pumzi refu. Qur'ani baada ya sisi kuielewa vizuri au kuelewa vizuri zaidi kuliko mwanzo, akili ya binadamu na mahitajio yake ili ihifadhi isevu vitu ndani yake, inataka kitu kadha na kadha na kadha. Ni kama gari yako ikiwa imeisha petroli, ina maana ili usafirie hiyo gari inahitajia nini? Inahitajia petroli. Na akili yako ili ikubali Qur'ani na ibaki Qur'an ndani yake, ina mahitajio yake. Moja katika hayo mahitajio makubwa ni ipate oxygen. Oxygen hii unaipata wewe kwa kupumua, lakini angalia darasa la leo linakupeleka mbali namna gani. Yoga, mnaijua yoga? Namkuta mtu labda amekaukiana, tafikiri amekufa, hajafa, anachukua deep breath, an-nafas al-amiq, pumzi refu. Tena pumzi refu hii sio unaivutia kwa sababu kuna superficial ya juu juu kifuani. Deep breath, an-nafas al-amiq, pumzi refu inayohitajia akili yako ni ile ya kujaza tumbo lako pumzi. Hebu vuta pumzi refu, jitahidi tumbo lako ndio litaharuk, sio kifua chako. Nioneni vizuri. Naweza nikavuta mimi nikajaza kifua hivi. Hiki ni kifua kimejaa. Naweza kuvuta pumzi msione kabisa kama kifua changu kimetaharaki. Sasa hivi navuta pumzi. Kifua kimetaharaki? Nimejaza nini? Sasa hebu vuta pumzi, jaza tumbo lako. Toa pumzi mdomoni. Vuta pumzi refu. Toa pumzi mdomoni.
Vuta pumzi refu, vuta pumzi hadi mwisho, jaza tumbo lako. Akili inahitaji hilo ili uhifadhi Qur'an. Nimesema mwanzo, usidharau kitu unachosikia au unachokiona au unachoambiwa na ustadhi. Ukitoka hapa bila faida, wa kumlaumu ni nani? Sema mimi, sema mimi. Kwa hiyo usidharau kitu. Deep breath ina au an-nafas al-amiq, kazi yake ni nini? Akili ili ikupe yale unayoyataka wewe, lazima ipate mahitajio yake. Katika faida kubwa kabisa unazipata katika kuvuta pumzi refu ni kwamba wewe unapoingia kushika msahafu, shaitani anakuijia. Sasa ili ufukuze fikra mbaya mbaya, mimi siwezi, mimi nimezeeka, mimi hivi, hiyo kuvuta pumzi refu inafukuza fikra mbaya mbaya katika akili. Jaribu na utaniambia. Ukiwa una mafikra mabaya mabaya tu, vuta pumzi. Ndio na dalili nakupa, anakuwa saa zingine labda mtoto wako amekukasirisha, unakuja labda unataka kumcharaza, umeshika fimbo ili unataka nini? Ili umsamehe. Kitu cha kwanza fanya nini? Unavuta pumzi, akwambia wewe, bahati yako umevuta pumzi, hujavuta wakati wa kumsamehe. Ina maana pumzi ulikuwa na fikra mbaya mbaya, sababu ya kumsamehe ni ile pumzi uliyoivuta. Kwa hiyo mahitajio ya akili yako kwanza ni oxygen, hewa nadhifu itakayoipa akili yako nguvu. Jambo la pili katika wewe kuvuta ile pumzi, inakuacha uwe makini zaidi, tarkiz ya kufahamu Qur'ani, ya kufahamu ustadhi anayekusemesha inakuwa zaidi kuliko yule anayebana pumzi au anayevuta pumzi za kawaida. Andika, andika. Binadamu kila siku anafikiria fikra 60,000, 60,000 fikra. Kwa bahati mbaya, tena bahati mbaya, 70% ya fikra hizo ni fikra mbaya mbaya. Mimi siwezi, anafikiria mshahara, bili ya telefoni, sijui mtoto, sijui mke, tutakula nini, kuna sambusa leo, kuna mhogo, yote ndio kazi yake. Kesho tutakula nini? 60,000 kila siku fikra anazungumza pamoja na akili yake. 70% ya fikra au hadi 80 ni fikra mbaya mbaya, negative thoughts. Anafikiria mshahara, mimi nitafukuzwa, mbaya mbaya tu. Pamoja na fikra hizi mtu akiwa nazo katika akili yake, vigumu sana ahifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vigumu sana. Ukiwa na fikra mbaya mbaya tu katika akili yako, basi vigumu sana kwa. Ndio maana katika wakati unaanza kuhifadhi kitabu cha Allah, nitakuweka sawa upate kuielewa Qur'ani na uhifadhi kwa urahisi katika haya hizi techniques ninazokupa leo. Sema insha Allah. Pumzi unavyoivuta sharti iwe deep breath, nafas amiq amiq min albatn, unajaza tumbo sio kifua. Hiyo inakupelekea wewe akili yako ibaki tupu tupu, inakubali mapya katika wakati huo unaifanya zoezi hilo. Na inshallah taala hili zoezi tutalifanya leo na mtalijua namna gani kufanya kabla hamjafungua kitabu cha Mwenyezi Mungu. Nasema lolote ninalolisema ndilo tunalolifanya na naifanya Qur'an rahisi sisi kuihifadhi. Hatuzungumzii mambo tumia nini au hapana. Ndiyo hayo hayo mnayoyasikia leo, ndiyo hayo hayo yanayoifanya Qur'ani watu wengi leo kuihifadhi. Kwa hiyo una bahati kubwa wewe kuyaelewa haya. Kwa hiyo unapokuwa na fikra mbaya mbaya inakuja wewe ili uzifukuze katika akili yako fikra mbaya mbaya, vuta pumzi, deep breath, inaweka pahala pake akili yako inakuwa tupu tupu, iko tayari kupokea mapya na wewe upo tayari kuipokea Qur'ani. Mtu wa kawaida, ndugu zangu Waislamu, anaishi namna gani? Anajutia yaliyopita, ana wasiwasi na yajayo, tokeo au natija, anaupoteza wakati alionao. Na wakati ndio wakati muhimu wa kuhifadhi Qur'ani ndani yake. Sasa wakati ukijaa fikra mbaya mbaya, katika wakati huu uliokuwa akili yako ilitakiwa tupu tupu kwa ajili ya Qur'ani, wewe unajutia yaliyopita, una wasiwasi yaliyokuja. Nopo wakati huu ulionao, Qur'ani ina nafasi ya kuingia Waislamu? Never. Qur'ani itapata nafasi ya kuingia? Utahifadhi Qur'ani? Never.
Huwezi, ni vigumu sana kuhifadhi Qur'an katika njia hii. Pumzi inaongeza nisba ya kuwa makini wakati unasoma Qur'an. Mtoto mdogo wa miaka 2 hadi miaka 7 tuseme, wakati unamsemesha anaweza kuwa makini akawa na wewe macho anakufahamu kwa muda wa dakika 2 bila kutoka kwa fikra zake nje. Elewa vizuri hiyo. Mtoto mdogo anaweza kukusikiliza wewe kwa muda wa dakika 2 bila kutoka nje na fikra zake. Mnategemea katika umri zetu sisi mtu anakuwa makini kwa muda gani? Ngapi? Sekunde 13. Mnasema ngapi? Dakika 10. Dakika 10. Okay, na kule wengine wanasema dakika 10, wengine ni seconds, sekunde tu. Dirasa zinasema kwamba au study zinasema kwamba mtu mzima aliyekuwa ameshabeba dunia nzima akilini, wakati unamsemesha anakufahamu sekunde 14 hadi 17 tu. Akili inaacha kusikia, sio masikio. Akili inasikia sekunde 17 sana sana. Baada hapo inaanza kufikiria yale iliyoyasikia kabla ya kidogo. Wewe unasema unafikiri jamaa anakusikia kumbe yupo anafikiria yale yaliyopita. Mnafahamu Waislamu? Jamaa, unapompa mtu habari, naambia jamaa, mwanamke imemkuta mtaani uchochooni pale, mume wako na mwanamke, alafu unaambia na kuna duka kule la nani la maua, atafikiria maduka la maua, atafikiria mume yuko na mtu, atafikiria nini Waislamu? Mke mume wake sasa hivi yuko na huko chochoroni huko. La ilaha, la ilaha, kalimat at-tauhid, la ilaha illa Allah. Kwa hiyo mtoto anakuwa makini dakika 2, mtu mzima anakuwa makini hadi sana sana sekunde 17. Stadi ya pili inasema kwamba hadi sekunde 9 tu mtu anakuwa concentration yake au tarkizi yake ina nguvu moja kwa moja. Jambo la pili muhimu kabisa katika darasa la leo, nimesema mwanzoni kwamba usidhanie kwamba pahala ulipokaa ndiyo pako. Ni muhimu sana, ni muhimu sana tuelewe ya kwamba mtu anapohifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika mambo yanayomkataza yeye asihifadhi kitabu cha Allah ni kwamba anakaa pahala pamoja tu, apahami. Akikaa kwenye kiti hapo hapo dakika 45 saa, hiyo ni kosa katika makosa makubwa yanayozuia Qur'ani kuingia akilini. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema ni ndugu zangu Waislamu, famshu fi manakibiha, basi tembeni katika pande zake, pande wa mara hapa mara kule, mpate kujipata mawaidha. Na katika mambo muhimu ambayo yamegunduliwa, mtu ili apate morali ya kuhifadhi Qur'an, nini afanye? Awe kila baada ya muda fulani anahama pahala pake, mara kakaa kule, mara kwenye kochi hili, mara kaenda chumba hiki, aya 2 3 kaenda huku, aya 6 kule. Almuhim asikae pahala pamoja wakati anahifadhi Qur'an. Sasa kila mmoja naomba ahame pahala alipokuwa sasa hivi. Sallu ala Muhammad. Huyu aliyekuja sasa hivi karibu yako humjui. Sasa mtabasamie wa kuliani kwako na wa kushotoni kwako na wa nyuma yako, na mjue. Umesema leo utatabasamu mara ngapi? Mara 100. Sallu ala Muhammad. Sasa Mwenyezi Mungu katika Qur'an, ndugu zangu Waislamu, anasema nini? Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Sema kwa fadhila ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rehema yake, basi na wafurahi. Mwenyezi Mungu akasema tu ni tufurahi. Mwenyezi Mungu anatutaka tufanye nini? Tufurahie fadhila zake. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani mwenyewe anatuambia tufurahi. Hayo ni bora kuliko hayo wanayoyakusanya, kama ni viwanja au ni mali au kuoa acha oa acha. Kufurahia maneno ya Mwenyezi Mungu na fadhila zake ni bora kuliko yote tunayokusanya katika hayo ya dunia. Sallu ala Muhammad. Jambo la tatu au jambo la nne, samahani, ili tupate kufahamu Qur'ani, Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'ani hii hii, waja'alna min almai kulla shay'in hai. Sasa wakati unaingia kusoma Qur'ani, na sisi tumefanya kila kitu kwa maji kiwe hai. Mwenyezi Mungu asema hivyo. Sasa unapoingia kuhifadhi Qur'ani katika kitu ambacho kinatakiwa kiwe hai, tena kiwe hai sawa sawa, ni akili yako ili ukubali Qur'ani. Kwa hiyo lazima kila mmoja ahakikishe kwamba ana maji katika darasa la leo. Kunywa maji ni kitu muhimu kabisa. Nauliza swali ndugu zangu Waislamu, sallu ala Muhammad. Katika vitu alivyoviumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni fikra. Na fikra Mwenyezi Mungu anaita ameingiza katika kulli shay'in hai. Ili fikra zako, akili yako iwe hai, lazima ipate nini? Maji. Ndio maana unaingia wewe kuhifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umekaukiwa na sauti, una kiu, hujanywa maji, Qur'ani inakuwa haina nafasi ya kuingia, akili yako imechoka, ina kiu, inataka maji. 70% ya mwili wako ni maji. Ulimwengu, dunia, 70% hadi 80% ni maji. Hikma ameiweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa unapokuja kufungua kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huku akili umeinyima petroli yake, chakula chake, maji yake, Qur'ani itaingia kwa rahisi? Haingii kwa rahisi. Ndio maana nahusia mtu wakati unahifadhi kitabu cha Allah, isikose gilasi ya maji karibu yako, sio ya baridi sana yanayokuletea fikra, kwa sababu wewe kero lolote lile utakalolipata wakati unahifadhi, akili yako usiyoijua inakupelekea wewe kufikiria jambo hilo. Wewe unataka wakati unahifadhi Qur'ani uwe wote wote kwa ajili ya Qur'ani, kwa fikra zako, hisia zako na akili yako na moyo wako. Sasa unakaa saa zingine kikao, umekaa na mgongo hapo, unakuma, unafikiria mgongo na unasoma Qur'ani. Utahifadhi kitabu cha Allah? Akili yako inashughulika na hapa pananiuma na maumivu yanazidi, akili yako inazungumza hata kama huko tabbat yada abi lahabin wa tab, huku huku akili yako iko tabbat yada, huwezi kuhifadhi. Si mnafahamu Waislamu? Maji ni tiba bora ya maradhi mengi sana. Mafigo yanahitajia maji ili uyasafishe kila mara, hasa maji ya asubuhi. Maji ya asubuhi baada ya salatul fajri ni maji muhimu kabisa, ni kukosha mwili wako na zile sumusumu ambazo huenda zikawa zimejaa katika mafigo au katika mwili wako. Nasema tena ndugu zangu Waislamu kwamba maji ni chakula ambacho kinahitajiwa na akili yako ili upate kuhifadhi Qur'ani kwa urahisi. Mtu amekaa anahifadhi Qur'ani, anasoma kwa sauti, kila baada ya kidogo koo lake na kauka, anakauka. Hivi huyu mtu atahifadhi Qur'ani kwa urahisi? Never. Mimi nataka uzielewe hizi njia ili wakati unakuja kuhifadhi Qur'ani kila kitu kipo shwari kwa ajili ya kitabu cha Allah. Tuitabasamie Qur'ani. Tabassam kwa ajili ya Qur'ani. Tabassam kwa ajili ya kitabu cha Allah. Nani hajatabasam? Nani kavimba leo? Hivi kuna kuvimba leo? Hamna. Sema never. Leo hamna kuvimba vimba leo. Sallu ala Muhammad. Huu wote huu ulikuwa ni utangulizi. Tuingie katika darsa. Tuingie katika darsa. Tumepatana mambo manne au matano. La kwanza, usidharau unachosikia na unachoambiwa na unachokiona. Pili, kutabasam mara 100. Mbili, kunywa maji, kuhama pahala ulipo, kuvuta pumzi. Sawa? Hii ni brief ya sasa. Swali, andika swali. Andika swali. Uktub. Swali la kwanza, kuna maswali mawili nitakupeni dakika myajibu, afu nitasikia majibu yenu. Swali la kwanza linasema hivi: kwa nini upo na sisi leo? Swali la pili, kwa nini unataka kuhifadhi Qur'ani tukufu? Swali la kwanza, kwa nini upo na sisi leo? Swali la pili, kwa nini unataka kuhifadhi Qur'ani? Mnayo dakika, hata msioandika, fikirieni majibu. Kwa nini unataka kuhifadhi kitabu? Andikeni majibu. Tusikie majibu. Kwa nini unataka kuhifadhi kitabu cha Allah? Kwa nini upo hapa na sisi?
Kwa sababu anataka kuhifadhi kitabu cha Allah. Kwa nini unataka kuhifadhi kitabu cha Allah? Umeandika nini? Anataka radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Takbir. Kwa nini unataka kuhifadhi kitabu cha Allah? Yoyote huko nikisema radhi za Mwenyezi Mungu. Pale katikati, kwa nini unataka kuhifadhi kitabu cha Allah? Naam? Anataka kuzingatia na kusoma apate kujua. Hapa. Naam, kwa sababu tupande daraja kwa Mwenyezi Mungu. Naam. Kufahamu message aliyetumia Mwenyezi Mungu. Takbir. Pale katikati. Takbir. Takbir. Tupate raha ya duniani leo na kesho akhera. Naam. Alhaya, maisha manake Quran. Takbir. Maisha hayawi maisha ila kwa Qur'ani. Ukiipa mgongo Qur'ani utapelekwa mbio na maisha, kisha hautorudia ila Qur'ani tena. Wa mwisho, kwa nini unataka kuhifadhi kitabu cha Allah? Lilibra walidha, nipate mawaidha, anizingatie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ananiambia nini. Swali linahusu kila mtu kati yetu. Nataka kuona mikono, sawa? Nani ndoto yake? Ndoto yake zamani toka utotoni, ndoto yake ahifadhi kitabu cha Allah kuanzia mwanzo hadi mwisho. Takbir. Nani hajainua mkono? Ina maana amekuja hapa fataki. Nani ndoto yake, my dream, hulmi alwahid walawwal walakhir, inni ahfadh kitabillah. Nani? Nani? Takbir. Sisi wote, eh? Na ndio maana tupo hapa. Sasa andika. Andika. Kwa nini hadi leo sijahifadhi Qur'an? Hilo swali unajiuliza mwenyewe, kwa nini hadi leo sijahifadhi kitabu cha Allah? Kwa nini? Swali la pili andika, kwa nini hadi leo ndoto yangu haijawa kweli? Kwa nini? Kwa nini mashekhe wanahifadhi Qur'an? Kwa nini mimi siwi shekhe? Kwa nini? Nataka kwa nini hadi leo ndoto yangu haijawa kweli? Nasubiri majibu, eh? Jibu kule. Naam. Anasema hakuna uamuzi wa nguvu. Al-irada, hatuna irada sisi ya kuhifadhi kitabu cha Allah. Kuanzia mwanzo kuchukua ile first step, hatua ya mwanzo ya kuhifadhi kitabu cha Allah hatuna. Wale ambao hawajajibu? Jibu zuri, jibu zuri. Kwa sababu mengi tunayosoma hatuyaelewi. Kwa hiyo fikra zetu nayo katika kusoma tu, sio katika kuhifadhi. Sasa kuna Wapakistani, kuna Wafipa, kuna Wasukuma, kuna Wanyamwezi, kuna Waafrika, kuna Wachina, kuna Wajapani, kuna Wabangladeshi wanahifadhi Qur'ani hivyo hivyo na wanaisoma. Wallahi, ukimuuliza hapa uliposoma na nini haelewi, lakini tajwidi, tartili, anaighani Qur'ani kama Waarabu. Kweli sio kweli? Kwa nini hadi leo hujahifadhi Qur'ani? Nani hajajibu hapa? Nia. Nia. Tumekaa tunaiacha hiyo penye nia mmeilalia. Penye nia tumepalalia. Nia iko wapi ya kwanza kuhifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Iko wapi ile nia ambayo inakuacha wewe uamke uanze kufungua kitabu cha Allah na uanze kukihifadhi? Jibu la mwisho anasema kwa nini hadi leo? Takbir. Kuna wengine wanafikiri kwamba Qur'ani kuhifadhiwa ni mashehe tu wenye ndevu refu refu kama hizi. Wengine wanasema kwamba Qur'ani ni ya Abdul Basit peke yake.
Mashaallah, nikimsikia yule msomi ya mashekhe wahadhiri bas, lakini mimi bana, iache kila kitu kina watu wa kwao. Sijajaaliwa. Sasa unasubiri nini ili ujaaliwe? Tukupe nini ili ujaaliwe? Walioanza wakachukua wakafungua milango ya Qur'ani walikuwa na uamuzi au hawakuwa na uamuzi? Nia, kitu muhimu sana. Kufikiri kwamba Qur'ani ni ya watu fulani. Kuna wengine wanasema umri, si ndio? Kumbukumbu yangu imekuwa dhaifu, yaani nikisoma nimesahau, nikisoma nimesahau. Aya, sasa tuandike, andika sababu kubwa na ya pekee ya sisi kutohifadhi Qur'ani ni sababu moja tu. Wamesema uzee, hatuna wakati, sijui kumbukumbu zetu, nia, uamuzi, tuliisoma kwa kuisoma tu bila kuhifadhi, shuleni hatukuhimizwa kuhifadhi, si ndio? Hizi ndio sababu zote. Sasa mimi nakupa jibu. Sababu ni moja tu, andika kwa mwandiko mkubwa kabisa, neno moja tu, andika hivi: Iblis. Andika kwa neno kubwa, jaza ukurasa huo, jaza ukurasa. Iblis, sheitani. Sheitani amekuijia akamwambia hivi, wewe nia yako dhaifu, wewe ndio ukihifadhi Qur'an. Kwanza jioni ukihifadhi Qur'ani, alafu baada ya kuhifadhi utekeleze, utaambiwa mnafiki mmoja wewe. Amekuja sheitani anakwambia Qur'ani na watu wa namna yake, sio wewe. Wewe wallahi haufiti pale. Sheitani amekuijia anakwambia hivi, kwanza ukihifadhi utasahau, alafu siku ya kiyama utapata adhabu. Sheitani amekuijia amekwambia utahifadhi ukiolewa tu, mtakaa baharini wewe na mume wako mnahifadhi Qur'an, mtasomeshana Qur'an. Mtabasamia karibu yako. Vijana wenzangu zamani, marafiki zangu wa zamani, sikie, wanaokuja katika darasa zangu wanajua kisa hiki. Wamekwenda kupiga DJ. Unajua DJ? Disco, joka kubwa pata hivi. Wameenda kupiga mziki, sikie na kisa kinahusu kuhifadhi Qur'an. Nataka tutabasam sana leo mpate kunielewa. Sasa jamaa wamekwenda wapi kupiga DJ? Wamerudi katika harusi ndani ndani kwa biladi. Wanarudi usiku saa giza totoro, hamna hata mbala nyota hamna siku hiyo. Sasa wamefika njiani, sio kaanza kuona mauzauza gani. Wamejaa mziki hadi mwisho. Jambo la kwanza walizima ule mziki kutuelewesha mimi nayo kwamba mziki ni haramu. Wakisikia adhana kwanza wanafanya nini? Wanafunga mziki kwa sababu mziki ni sasa pamoja Qur'an na mziki vinakaa katika moyo mmoja. Kichafu na kisafi vinakaa pahala pamoja. Ndio maana tuhifadhi Qur'an. Sasa wametoka kwa ndugu zangu Waislamu, mziki hadi mwisho. Bam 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 bam. Sasa wamefika njiani wakaanza kuona mauzauza. Sasa wakazima kwanza mziki. Kila mmoja akaanza kusoma zile sura zile alizozihifadhi. Aliyosoma inna atainaka huko analia, aliyosoma tabatiada huko analia, aliyosoma sijui nini huko analia. Mmoja mwenzetu alikuwa hajahifadhi chochote. Inna lillahi, inna lillahi. Mtaani anaitwa Bob Marley. Sasa akaona watu wote wanasoma Qur'ani, yeye hana Qur'ani, maskini. Atafanya nini sasa? Akakumbuka madrasa Qur'ani aliwahi kusoma. Akaanza Bismillahir Rahmanir Rahim, alif B T. Eti ndo Qur'ani yake hiyo. Inna lillahi. Eti alif B T. Tena ile ile alif B soba alif B T huko analia. Mtamjua Mwenyezi Mungu mkifikwa. Tasoma alif B T shekhe. Si mashala. Sheitani amekuijia, amekwambia wewe sio watu wanao hifadhi Qur'ani. Na Mwenyezi Mungu, ndugu zangu Waislamu, ameshatuambia kama shaitani ni adui wetu wa kwanza. Inna shaitana lakum adu fattakhidhuhu aduwa, hakika shaitani ni adui, basi mfanyeni huyo ni adui.
Mfanyeni kuwa ni adui wa kwanza. Kwa nini ya Rabbi tumfanye sheitani kuwa ni adui wetu wa kwanza? Kwa sababu lengo lake ni moja tu, innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir, analiita kundi lake liwe pamoja naye katika moto wa Jahannam. Ndio maana njia fupi ya sheitani ili akuchukue, akuvute, akupeleke pamoja naye, akuterezeshe katika moto wa Jahannam, akusahaulishe, akuache uipe mgongo Qur'ani tukufu. Njia fupi kabisa, akwambie nini? Wewe mzee, kumbukumbu yako dhaifu, huwezi kuhifadhi Qur'ani. Akwambie wewe bado kijana, utahifadhi Qur'ani kama wazee ukiwa kishazeeka. Akwambie sheitani kwamba wewe ukishaolewa, ukioa tutahifadhi na mke wako. Muhimu wakati huu wa leo, wakati huu wa leo anautumia sheitani sawa sawa. Ukishaolewa anakwambia subiri, subiri kwanza mmalize honeymoon. Una haraka gani? Mkipata mtoto wa kwanza tumtahifadhi. Hadi inafika ukiwa bibi utahifadhi. Amekutoa wapi? Ukiolewa mtoto wa kwanza wakaja 12, eh? Alafu nini? Binti wako akipata mtoto tutahifadhi Qur'an. Unajishtukiza kaburini bila Qur'an. Hivi ndivyo sheitani. Adui wetu wa kwanza ni nani? Adui wetu wa kwanza ni nani? Sasa Mwenyezi Mungu, ndugu zangu Waislamu, katika Qur'ani anatuambia hivi katika surati An-Nas, alladhi yuwaswisu fi suduri nnas, anaingiza wasiwasi vifuani mwanadamu. Katika kifua cha mwanadamu anaingiza wasiwasi, akushakishe Mwenyezi Mungu kama yupo au hayupo, akushakishe Qur'ani kama ni Qur'ani ya Mwenyezi Mungu au sio, akushakishe katika dini yako. Muhimu akuingize waswasa katika moyo wako. Sasa ndugu zangu Waislamu, Qur'ani hii kazi yake ni nini? Washifaun lima fi, mmenipata? Mmenielewa? Sheitani kule yuwaswis fi suduri nnas, na Qur'ani shifaun lima fi as-sudur, ni pale pale au pengine anapoingiza waswasa, ukiweka pahala pake Qur'ani, sheitani atakuwa na njia. Ndio maana waswasa kuasi kuna kwa rahisi, na sababu ni kwamba pale anapotia waswasa hapana Qur'ani, hapana kinga. Ndio maana tunaasi. Ingelikuwepo Qur'ani pale, sheitani asingethubutu, kwa sababu washifaun lima fi sudur, ni tiba ya kila kiliomo ndani ya nyoyo, ndani ya vifua. Sallu ala Muhammad. Na Mwenyezi Mungu vile vile anasema, ndugu zangu Waislamu, istahwadha alaihim ash-shaytan, shaitani amewatawala, amewatawala shaitani. Wao kulia shaitani, kushoto shaitani, akifanya shaitani, akitoa shaitani, akisali kwa ajili ya shaitani, shaitani, shaitani. Sasa istahwadha alaihim ash-shaytan faansahum dhikra man? Dhikra Allah. Semeni dhikra Allah. Faansahum dhikra Allah, akawasahaulisha ukumbusho wa Mwenyezi Mungu. Na katika majina ya Qur'ani nini? Adh-dhikr. Inna nahnu nazzalna adh-dhikra wa inna lahu lahafidhun. Sasa faansahum dhikra Allah, amewasahaulisha nini? Semeni Qur'ani. Amewasahaulisha nini? Shaitani amewatawala na akawasahaulisha. Mwenyezi Mungu atakutuambia kwamba shaitani amewatawala na amewasahaulisha nini? Mnafahamu Islam? Are you with me? Mpo na mimi? Basi msalieni Mtume. Vuta pumzi refu. Jaza tumbo. Toa mdomoni. Vuta pumzi. Vuta pumzi ndefu. Ukifumba macho ni vizuri zaidi. Fumba macho. Vuta pumzi refu. Vuta pumzi tena. Ipe akili yako chakula chake. Vuta pumzi refu, refu kabisa. Itoe mdomoni. Sallu ala Muhammad. Turudie katika swali letu. Kwa nini hadi leo hatujahifadhi Qur'an? Kwa nini hadi leo mimi sijahifadhi Qur'ani? Kwa nini? Kwa nini hadi leo ndoto yangu haijawa kweli? Kwa nini? Andika. Fungua ukurasa mpya kabisa.
Namba 1 kazi, namba 2 watoto, namba 3 mshahara, namba 4 mme au mke, namba 5 nyumba, namba 6 gari, namba 7 mavazi na mapambo, namba 6 gari, namba 7 mapambo au mavazi, namba 8 kusafiri siaha, namba 9 biashara, namba 10 Qur'ani. Kwa nini hadi leo hatujahifadhi Qur'ani? Sababu unayo mikononi. Nani aniambia sababu ni nini? Sababu ya kutohifadhi Qur'ani unayo mkononi, umeiandika sasa hivi. Priority, jambo lako la kwanza muhimu katika listi hiyo ni nini? Tusome pamoja. Jambo la kwanza ni nini? La pili lilikuwa muhimu zaidi, la tatu, alafu mme, alafu nyumba, alafu gari, alafu mavazi, alafu kusafiri, alafu biashara, mwisho tutahifadhi Qur'ani. Na Qur'ani katika maisha yetu ni namba 10. Tutahifadhi Qur'ani, tutahifadhi Qur'ani. Ikiwa maisha yetu Qur'ani ni namba 10, tutahifadhi Qur'ani Waislamu? Wengi wetu Qur'ani ipo namba 9 hadi 10. Hatuijui ila Ramadhani hadi Ramadhani, Al-Kahfi Ijumaa hadi Ijumaa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Sadaqallahu alazim. Qur'ani, hebu futa kazi, futa, piga hivi cross ile kazi, andika pahala pake Qur'ani. Futa watoto, weka cross, andika Qur'ani. Futa namba 3 mshahara, andika Qur'ani. Tayari? Ya tatu ya mwanzo tumeyafuta. Ina maana Qur'ani isipokuwa katika maisha yako ya imma namba 1, namba 1 au ya pili au ya tatu katika umuhimu, nakwambia kabisa, sahau kama utahifadhi kitabu cha Allah. Nakwambia kabisa, sahau tena, sahau tena, sahau. Lazima Qur'ani iwe ya kwanza au ya pili au sana sana ya tatu. Lakini Muislamu alikuwa na himmatun alia. Qur'ani itakuwa wapi? Qur'ani itakuwa ngapi? Ya ngapi? Nisikilizisheni, ya ngapi? Kwanza. Bila shaka tutahifadhi Qur'ani. Narudia tena, kama Qur'ani haijawa namba 1 au ya pili au ya tatu, mwambie wa karibu yako, sahau kama utahifadhi Qur'ani. Mfanyie hivi, mamfanyie na hivi, sahau. Mwambie Qur'ani lazima iwe namba 1 katika maisha yako. Mama niambie na mimi huko. Mama yangu. Sallu ala Muhammad. Nikisema sallu ala Muhammad tunanyamaza. Sallu ala Muhammad. Yaani ukisikia sallu ala Muhammad tu, sawa? Jazakumullah khair. Mwenyezi Mungu atuhifadhishe Qur'ani. Ya Rabbi, watu wote hawa ya Rabbi wamekuja kwa ajili yako ya Rabbi. Ya Rabbi wamekuja kwa sababu ya kitabu chako ya Rabbi. Ya Rabbi, ifanye kwao kuhifadhi Qur'ani nyepesi laini ya Rabbi. Semeni amin Waislamu. Semeni amin Waislamu. Amin ya Rabbal alamin. Andika. Tujue kwamba kuhifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inategemea 90% nafsi yako vile ulivyo, hala nafsia na vile unavyoikubali Qur'an. Alafu ibaki 10, 10%, 10% ni techniques, namna jitihada zako unazozifanya katika kuhifadhi Qur'an. Kumbe ndugu zangu Waislamu, kumbe sisi tumeharibiwa na sheitani ile 90% ambayo ni nafsi yako kabla hauja Kama haujaiandaa vizuri ili ikubali kuhifadhi kitabu cha Allah, basi hutohifadhi kitabu cha Allah. Nisba ni ndogo, ndugu zangu Waislamu, 90% ni nafsi yako. Ndio maana leo nakutaka ujue namna gani uiandae vizuri nafsi yako ili upate kupata urahisi wa kuhifadhi kitabu cha Allah. Sema inshallah Muislamu. 90% inategemea hali yako ya nafsi, nafsi yako. 10% ni jitihada zako, kufungua msahafu, kuanza kuusoma, 10% tu. Sasa hii 90% hii namna gani tutaweza kuitengeneza? Hii ndio masala ambayo leo tutaelewa inshallah taala. Wengine tumesema kwamba sababu ni wakati. Tuone namna gani tumemaliza maisha yetu. Hatuna wakati, na watu wengine nasema maisha leo yamekuwa yanatupeleka mbio, hatushtukizi ila Ijumaa hadi Ijumaa. Alkafi ile pilao niliyoipiga Ijumaa iliyopita bado utamu wake bado kwa ulimini, imeshakuja Ijumaa nyingine. Siku zinakwenda mbio hivi, ndugu zangu Waislamu, kweli sio kweli? Sasa tuone maisha yetu tumeyamaliza namna gani. Wengi wetu hapa tumesoma miaka 12 kuanzia darasa la kwanza hadi form ngapi? Form 4 au darasa 12. Wengi wetu tumesoma hadi thanawia al-amma, si ndio Waislamu? Tumeyapa masomo ya kidunia miaka 12, kila siku masaa 5 hadi 7. Wengine tumekwenda university miaka 4 hadi 7, tukatoka madaktari wakubwa, tuna magister, tuna B Pharm, sio tuna nini, mashahada makubwa makubwa. Na miaka 7, miaka 4 hadi 7, kwa sababu nataka bado yale yale ya dunia. Nataka certificate nipate kazi nzuri, sio kama haramu, lakini nataka nikuoneshe ikwapi hapa katika maisha, ikwapi Quran. Tumekwenda wengine makazini baada kumaliza university, tukawa kila siku tunakwenda kazini masaa 7 hadi 8, ina maana masaa 40 kwa wiki. Hakuna mtu alisema sina wakati wa kusoma miaka 12. Hakuna mtu alisema sina wakati wa kwenda university, lakini tunasema hatuna wakati wa kusoma kitabu cha Allah. Fa inna lillahi, miaka 12 na 7 mingapi hiyo? 19 umeitafuta ile certificate. Leo nakwambia hivi, Quran inataka kwako robo saa hadi dakika 20. Utaipa au hauipi? Miaka 19 katika masomo ya dunia, Quran inataka kwako wewe kwa siku robo saa hadi dakika 20. Utaipa au hauipi? Sema inshallah. Watu wa leo ambao labda wanaishi kidunia dunia dunia tu, aje waziri mmoja awaambie hivi, njooni saa 12 ya usiku, sharti baada yani leo labda tuseme leo tarehe 6, labda mwisho wa mwezi tarehe 30 mwezi wa 10, atakayekuja katika usiku huo wa tarehe 30 amehifadhi juzu amma kuanzia mwanzo hadi mwisho bila kusita, atapata nyumba. Kuanzia leo hadi tarehe 30, watu kazi yao itakuwa ni kazi gani? Aambiwe mtu kesho usome ukurasa mmoja wa Qur'ani, chini ya mto utakuta madolari. Atasoma hasomi? Aambiwe mtu baada muda fulani hivi tuhifadhie Surat al-Mujadala wa Yasin wa Tabarak wa Rahman wal Qasas wal Nisa wa Ali Imran, tunakupa miezi mitatu. Unakuja kusikiliza, unakuta Mercedes latest one model 2011 na makaratasi yake. Atahifadhi hifadhi, atahifadhi hifadhi. Umeona namna gani? Lakini huyu amehifadhi kwa ajili ya Allah au kwa ajili ya Mercedes? Wamehifadhi. Unajua watu nasema hivi, tuseme labda waziri wa housing awaambie mkihifadhi juzu mtapata nyumba, mje saa 12.
Watu watawahi nafasi. Kuna wengine wataifanya ile wizara ndio kaaba yao, wanatufu waziri, labda atakuja upande huu, labda atakuja upande huu, labda upande huu waziri atatokea, labda upande huu, itakuwa ndio kaaba yao, wanatufu kulia na kushoto. Kwa sababu gani? Wanamsubiri waziri, labda atatokea huko atanipa nyumba, au anione na sali kabisa na qiyam naongeza, labda atanipa nyumba na gari. Watatandika pale pale maji ya nini ya kutawadhia na kila kitu. Kwa sababu gani? Dunia iko mbele, ndugu zangu Waislamu. Lengo letu, anaandika, lengo letu la mbali sio lazima liwe la leo. Lengo letu alhadaf, kuhifadhi ukurasa mmoja katika dakika 7. Andika hivi, hiyo 7 iandike kubwa kabisa. Kuhifadhi ukurasa mmoja katika dakika 7 hadi dakika 15. Sio kazi kubwa. Shaitani anakuijia sasa hivi, dakika 7 tahifadhi ukurasa. Usimfungulie shaitani mlango. Nakwambia hivi, utahifadhi Qur'ani sana ukurasa mmoja katika robo saa. Sema inshallah. Nataka azima, sema inshallah Islam. Utahifadhi Qur'ani biidhnillah ta'ala. Asa mtabasamie wa kuliani kwako? Mtabasamie? Mtabasamie, mtolee meno. Mtolee meno wa karibu yako, mtolee meno kabisa. Mtolee meno. Sallu ala Muhammad. Tuvute pumzi refu. Vuta pumzi. Vuta pumzi, akili imeshachukua muda haijapata chakula chake. Vuta pumzi refu, vuta pumzi. Jaza tumbo, jaza tumbo, deep breathe. Mnahisi raha pamoja na nafasi amika au mhisi? Kuna raha mnaipata au mipati? Pamoja na kuvuta pumzi refu, raha inakuja hiji. Unaipa akili yako chakula chake. Lengo letu kubwa ni kuishi na Qur'ani maisha yetu yote, kuanzia utotoni hadi kaburini. Qur'ani iwe number 1 katika maisha yetu. Sasa tuone kuna baadhi ya funguo. Kwa funguo hizo utafungua milango ya kufanikiwa kuhifadhi Qur'ani. Ufunguo wa kwanza kabisa ni azma ya nguvu. Wanaoandika kwa Kiarabu andikeni ibara hii, himmatun aliya tasilu ila alqimma. Andika himma tasilu ila alqimma, uamuzi wa nguvu unaofika katika kilele cha mlima. Sitaki nikawa mtu duni katika Qur'an, nataka niwe na wale wa juu, wafasi ya juu. Sallu ala Muhammad. Kwa hiyo mfunguo wa kwanza kuwa na azma. Nani ana azma ya nguvu ya kuhifadhi Qur'an? Nani hapa yupo ana azma leo ya nguvu ya kuhifadhi kitabu cha Allah? Wengine wainue mkono. Azma yao yani tuseme vipi? Nauliza tena, nani ana azima ya nguvu ya kuhifadhi Qur'an inshallah taala? Hivi inapendeza. Hivi inapendeza kabisa. Yaani maana yake nini? Labda watu hawajaelewa maana yake ni azma. Unajua maana yake ni azma? Ina maana mimi sipati usingizi wala silali, siwi na raha, niko tafrani nisipomaliza uradi wangu wa leo. Kwa nini nalala sasa hivi mimi leo imepita siku nzima bila kuhifadhi yale aliyotuambia ustadhi? Kwa nini sijasoma uradi wangu leo? Sianzi siku yangu ila kwa Qur'ani, siimalizi siku yangu ila kwa Qur'ani. Napoamka naanza na Qur'ani, napolala jambo la mwisho kumalizia siku yangu ni nini? Ni nini Waislamu? Hii ndiyo azma. Qur'ani anakuwa ni rafiki wako wa kwanza saa zote, na mtaelewa jambo muhimu ni kwamba mtu unatakiwa, unaambia kuna albayt almuqaddas, hadha albayt, hadha almakan makan muqaddas, sehemu hii ni sehemu tukufu, si ndio? Sasa wewe andika hivi, lazima andika, lazima niiwekee Qur'ani wakati muqaddas la yumas. Saaj'alu lilqur'ani waqtahu almuqaddas la yumas bi ayi halin min alahwal. Ukiwekea Qur'ani wakati mtukufu ambao ni wa Qur'ani peke yake, huu robo saa ya baada alfajiri, nusu saa ya baada alfajiri, hii ni kwa ajili ya Qur'ani peke yake, basi bila shaka utahifadhi Qur'ani. Wakati huu hauchezewi, sio wa nyumba, wala wakazi wala wahiki wala kile. Almuhim, ukishachagua wakati katika wakati wa siku yako, basi wakati ni wakati muqaddas, haushikwi haugusi na chochote ila kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa hali yako ndiyo hii na program nitakayokupa, basi nakwambia hivi, katika miaka miwili na nusu au mitatu sana sana, Qur'an yote itakuwa kichwani. Qur'an yote itakuwa kichwani. Sema inshallah Muislam. Sharti ufate ratiba nitakayokupa katika nini. Tulipokuwa tunasoma si darasa 12, darasa la kwanza hadi 12, ilikuwa lengo letu kubwa tupate nini? Certificate ya nini? Ya thanawia amma au darasa la form 4. Tulipomaliza tukasoma university, ilikuwa lengo letu kubwa tupate nini? Magister, sijui baccalaureate, mashahada makubwa makubwa mnayojua nyinyi. Si ndio? Ndio ilikuwa lengo kubwa. Sasa kuna certificate moja ambayo takiwa utoke nayo duniani, uende kaburini umebeba Qur'ani moyoni na akilini mwako. Hiyo ndio certificate unatakiwa utoke nayo wapi? Duniani. Tuone kwa nini wewe unatakiwa uhifadhi kitabu cha Allah. Kwa nini? Kwa sababu hiya a'dhamul qurbati ila Allah. Hamna kitu kitakachokukurubisha wewe karibu zaidi na Allah kama kitabu cha Allah. Mtume anasema, ndugu zangu Waislamu, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Khairukum man ta'allama, wa bora wenu, aliye bora miongoni mwenu ni yule ambaye ni wewe anayejifunza Qur'ani na akafundisha watu Qur'ani. Kumbe alkhairiyya fi hadhihi al-umma, aliye bora katika ummati Muhammad, ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni yule ambaye atajifunza Qur'ani, baada ya kuijua atafundisha wenzake. Sallu ala Muhammad. Mtabasamia wa karibu yako, navuta pumzi refu, nafasi amiq, vuta pumzi refu. Anasema Mujahid, ahabbu alkhalq ila Allah a'lamuhum bima anzal, watu anaowapenda zaidi Mwenyezi Mungu ni wale ambao wanaojua zaidi yale aliyoyashusha, yale aliyoteremsha. Sasa yule ambaye atakuwa anapendwa zaidi na Mwenyezi Mungu ni mtu gani, ndugu zangu Waislamu? Ni yule aliyehifadhi kitabu cha Allah. Ni yule aliyehifadhi kitabu gani? Cha Allah jalla jalalu. Hebu tusimame kidogo. Chukua vitu vyako, chukua vitu vyako, beba vitu vyako. Sisi wote tuje upande huu. Sisi wote tuje upande huu. Sisi wote tuje upande mmoja. Wote upande mmoja. Wote upande mmoja. Ndio kozi ilivyo, samanini. Sisi wote tuje upande mmoja. Wote upande mmoja. Wote upande mmoja. Sawa? Kule kule kule. Sasa sikieni hadithi. Wote upande huu, wote upande huu. Wanaoumwa mtanisamehe, lakini kwa ajili ya Qur'ani inastahili, haistahili? Inastahili, haistahili? Sasa Mtume anasema inna lillahi ahlin. Sasa watu wote wako upande huu, muonaji, watu wote wako upande huu. Mtume anasema inna lillahi ahlin, Mwenyezi Mungu ana watu wake mahsusi, ni wa kwake yeye. Mnategemea kwamba watu wa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atawatesa, atawaingiza motoni siku ya Kiyama? Never, mustahil. Sasa tuseme mimi na nyinyi tupo katika ardhi ya hisabu sasa hivi, mfano tu, wanachaguliwa watu, wanaulizwa aina ahlullah, nenda huko, nenda mmoja mmoja mmoja, nendeni kidogo kiasi hivi, watu 10, nendeni hivi basi, natosha, natosha, inatosha. Wengine bakini huko, wengine baki huko, wengine bakini huko. Na mfano tu nataka kupata mawaidha, aina ahlullah, tawapa wote mawaidha, wote wale mtapata, nafikia wameokoka. Wote tumeokoka inshallah. Sasa sikia, moyo utakuuma vipi enyi mliokuwa upande wa kulia? Wachaguliwe huyu na huyu na huyu, wewe haupo nao. Hawa ahlullah, nyie sio ahlullah. Haya sasa, nyie wachaguliwe watu mbaki peke yenu. Hawa wote ahlullah, nyie sio ahlullah.
Nzuri au sio nzuri? Inapendeza mambo yenyewe sio ahlullah. Inapendeza mambo yenyewe upande kulia sio ahlullah. Hivi sasa hivi mmehisi ubaya wake? Mmehisi kwamba ubaya watu wachaguliwe wenyewe msiwe nao? Inauma hayumi? Waambie wewe anta laisa min ahli Allah, wewe sio katika watu wa Mwenyezi Mungu. Inauma hayumi? Inauma hayumi? Na uambiwe anti min ahlullah, wewe ni katika watu wa Mwenyezi Mungu. Unafurahi furahi? Tapiga na vigeregere. Si ndio? Sasa kila mtu akae pahala pengine. Mmepata mawaidha. Siku ya Kiyama tukae haraka. Nikisema sallallahu ala Muhammad tunyamaze. Tukae haraka. Mtume anasema hivi, ndugu zangu Waislamu, inna lillahi ahlin, hakika Mwenyezi Mungu ana watu wake mahsusi minan nas. Wakamuuliza Mtume, ya Rasulullah, man hum, ni nani hao ya Rasulullah? Mtume akasema hum ahlul Quran, ni watu wa Quran. Sasa ili tuwe ahlullah, sharti tufanye nini? Tuhifadhi kitabu cha Allah. Na ndiyo maana mpo hapa. Hao Mtume anasema hum ahlullahi wa khassatuhu, hao ni watu wa Mwenyezi Mungu na ni watu mahsusi special kwa ajili ya Allah. Nauliza swali tena, Mwenyezi Mungu atawatesa watu wake, mnategemea? Atawaingiza wapi? Jannatun arduha as-samawati wal ard uiddat lilmuttaqin, imeweka tayari kwa ajili ya wale. Sasa Mtume anasema, ndugu zangu Waislamu, angalia katika wakati wewe umehifadhi kiwango cha Qur'ani hicho hicho ulicho nacho, labda ni sura chache tu katika Qur'ani, katika juzu amma, unatumia hizo sura katika kunini? Kusomea, katika kusalia tu, inna atainaka tabbat yada idha jaa, na hizi sura tukufu sio kama nadharau, idha zulzilat, ndio sura ulizo nazo na ndio nazo salia. Siku ya Kiyama, hebu fikiria tulipojigawa makundi mawili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaanza kuambia aina ahlullah, wako wapi watu wangu? Anakuja watu waliohifadhi Qur'ani. Jirani yako huyu, ndugu yako, mdogo wako, mkubwa wako ametoka duniani amehifadhi Qur'ani kamili. Wewe umetoka na baadhi ya sura katika juzu amma. Unamuona mtu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia iqra warattil wartaqi, soma kama kunta taqra fi dunya, kama ulivyokuwa unasoma nini zamani duniani, ulivyokuwa unasoma msahafu mzima. Wartaqi, panda daraja za juu peponi. Fa inna manzilataka, makazi yako, inda akhiru ayatin tatluha, katika aya yako ya mwisho utakayoisoma. Qur'ani ina aya zaidi ya 6,000, daraja baada ya daraja baada ya daraja baada ya daraja. Mtume anasema, ndugu zangu Waislamu, ma baina darajatain, ma baina daraja wa daraja, baina daraja ya peponi, daraja na kama baina samaa wal ardh, kama vile mbingu na ardhi. Na katika riwaya masiratu 100 am au 1000 am au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Sasa unamuona mwenzako anaambia iqra, hebu wanachoyo hapo, husda nzuri katika dini. Na hapa labda unajua mwenzako amehifadhi zaidi yako, muone huyo kama unamjua. Fikiria siku ya Kiyama anaambiwa mwenzako, sio wewe, umekaa unamtazama, yako ni macho tu, anaambia iqra warqa warattil fa inna manzilataka. Anasoma, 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 anasoma. Jamani, jirani yangu wallahi alikuwa anakwenda msikitini kuhifadhi, alikuwa anakaa kwenye vikao anasoma anahifadhi, mimi nikawa na dharau. Sasa ona leo mimi nimebaki hapa na inna atainaka na tabbat yada zangu. Itakuuma haikumi, ndugu zangu Waislamu. Sasa ili sisi wote, mimi na wewe na yule na yule, tuende huko, sharti tuhifadhi kitabu gani? Tupende tupelekwe na Mwenyezi Mungu daraja zaidi ya 6,000 peponi. Sema ni amin. Sema amin hapa. Na hapa je? Amin ya rabbal alamin. Sasa wakati unamwona mwenzako anapandishwa daraja peponi, wewe unasema nini? Rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima tarakt. Ya Rabbi, nirudishe kidogo duniani nikahifadhi angalau juzu moja, ni angalau ni mfahamu juzu moja angalau, ya Rabbi nirudishe duniani, naenda kuhifadhi tu. Yani wewe siende kufanya madhambi huko chini.
Nataka mimi ya Rabbi basi tu niende nikahifadhi majuzu mawili matatu afu nije tena nimkute yule mwenzangu. Hapa duniani leo unaweza kumkuta kwa kuhifadhi kitabu gani? Kama alivyohifadhi mwenzako. Sema insha Allah. Habari za nia zetu hivi, habari za nia zetu hivi au hivi, habari za nia zetu Waislamu hivi au hivi hivi. Nataka kuona watu wote, mbona are you with me? Habari za nia zetu hivi au hivi. Hebu tabasamieni kitabu cha Allah kwa meno. Sallu ala Muhammad. Rabbi irji'un, Rabbi nirudishe nipate kuhifadhi. Hivyo sasa wewe unaanza kujuta, kwa nini sikuhifadhi kama mwenzangu? Sasa ili twende pamoja, twende sambamba sisi na wenzetu waliohifadhi Qur'ani, lazima tuwe nao, tuwe kama wao, tuhifadhi Qur'ani kama walivyohifadhi. Sema inshallah Muislamu. Na Qur'ani sio kitabu kingine, hii Qur'ani itakuwa sababu ya shafaa. Qur'ani inamwombea mtu wake aende peponi siku ya Kiyama. Mtume anasema iqra'u al-Qur'ana, someni kitabu gani? Someni kitabu gani? Qur'ani, fa innahu ya'ti yawm al-qiyamati shafi'an li ashabihi. Inakuja siku ya Kiyama Qur'ani kuwa inamfanyia uombelezi au shafaa mtu wake, inamwombea mtu wake, ya Rabbi, huyu alikuwa anakaa usiku na sadiki kiyama akinisoma, ya Rabbi msamehe kwa ajili hiyo, muingize peponi kwa ajili hiyo. Kwa sababu Qur'ani ni kitabu ambacho nakwambia, the easiest way to Jannah, ni njia rahisi kupeleka wapi? Ya rahisi laini kupeleka peponi. Sallu ala Muhammad. Tabu zote ulizonazo kwa sababu umeipa mgongo nini? Qur'ani. Kisha ndugu zangu Waislamu, sisi siku ya Kiyama kutakuwa kuna makundi mawili, mimi na wewe tukiwa pale, usijitoe katika hesabu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna watu atawapeleka peponi, Allahumma ij'alna minhum, na watu atawapeleka motoni, na'udhu billahi minhum. Semeni amin. Vuta pumzi refu, toa mdomoni, vuta pumzi refu, vuta pumzi refu hapo. Raha sio raha? Raha kabisa. Raha sio raha? Haya, siku ya Kiyama kuna watu watakuwa makundi mawili, sio watu, watu wote watakuwa makundi, fariqun fil janna wa fariqun fi sa'ir, moto. Naudhu billahi minas sa'ir, semeni amin. Faya lahu min sharaf, utukufu ulioje wewe usikilize haya maneno anayekwambia Mtume. Anasema alladhi yaqra'u alqur'ana, yule anayesoma Qur'ani, wa huwa mahirun bihi, naye anajua kuisoma sawa sawa, ma'a safara alkiram albarara, atakuwa na watukufu waliowema siku ya Kiyama. Watukufu waliowema, ndugu yangu Muislamu, siku ya Kiyama wanakwenda wapi? Sema mwenyewe. Watukufu waliowema Mwenyezi Mungu atawapeleka wapi? Peponi, aljanna. Aljanna ndio umnia ya kila mtu baada ya ridha za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi nyingine ndugu zangu Waislamu, Al-Imam An-Nawawi alikuwa anasema kana salaf, wema waliotupita, la yuallimuna alhadith, hawafundishi kabisa hadithi za Mtume, walfiqhi, na fiqhi hawafundishi kabisa, illa liman yahfadh alquran, ile kwa yule kwanza atatanguliza kuhifadhi nini? Quran. Kwanza tuhifadhi nini? Tuelewe mengine ambayo siyo Qurani, lazima kwanza tuhifadhi Qurani. Sasa andika, ukihisi uvivu tu andika hivi, nikihisi uvivu tu nijikumbushe mambo manne muhimu sana. Sheitani akikuijia na nafsi yako kwambia usihifadhi, umezeeka bado mdogo, ukiolewa, ukioa, ukinini, kumbuka mambo manne kwa kuhifadhi ni Qur'ani, kwamba takuwa min khairil umma, walio bora katika umma, number 1. Namba 2, nitakuwa katika watu wa Mwenyezi Mungu au miongoni mwa watu wa Mwenyezi Mungu, au ni watu special kwake. Na kama ninavyojua katika dunia kuna watu wa mziki, watu wa mpira, watu sijui wa Omani, sijui watu wa Tanzania, watu sijui wa huku, watu wa hivi, si ndio? Kuna majina hivi. Sasa jina ambalo mimi na wewe tunataka tulipiganie zaidi ni nini? Ahlullah. Semeni ahlullah. Nataka kusikia sauti. Jina ambalo tunatakiwa mimi na wewe tulipiganie zaidi ni jina gani? Ahlullah. Mimi niwe nani? Ahlullah. Wewe uwe nani?
Ahlullah wa khassati. Ndio jina ambalo cheo unachotakiwa nini ukipiganie zaidi. Fikiria, nakwambia wewe unabaki, mwenzako anakwenda. Jambo la tatu, kwamba Qur'ani nayohifadhi itaniletea shafaa siku ya Kiyama. Jambo la nne, kumbuka unapopata uvivu kwamba wanaohifadhi siku ya Kiyama watanipita daraja. Sasa waliosema kwamba Qur'ani ni ngumu kuihifadhi, tuone Qur'ani yenyewe inasema nini. Waliosema kwamba tunapata ugumu kuhifadhi Qur'ani, tuone Qur'ani yenyewe inasema nini. Anasema Subhanahu wa Ta'ala, walaqad yassarna. Angalia, walaqad yassarna, tumeifanya Qur'ani iwe nyepesi rahisi, lidhikri fahal min muddakir, je, yupo anayekumbuka? Tumeifanya Qur'ani ni nyepesi rahisi laini kuihifadhi, sasa yupo anayekumbuka? Mwenyezi Mungu ameifanya Qur'ani ni nyepesi kuihifadhi. Swali, nani anaifanya Qur'ani ngumu kuihifadhi? Sema mimi. Nani anaifanya Qur'ani ngumu kuihifadhi? Sisi. Mwenyezi Mungu asema walaqad yassarna, tumeifanya Qur'ani ni nyepesi kuhifadhi. Yupo anayekumbuka? Tumeifanya Qur'ani ni nyepesi. Sasa Qur'ani kuhifadhi ni nyepesi au ngumu? Unaona? Hamuamini? Sio wote mmejibu. Nauliza hivi, Qur'ani inasema kwamba ni nyepesi kuhifadhi. Sasa Qur'ani ni nyepesi au ngumu kuhifadhi? Nyepesi. Hili jibu ndio nataka kulisikia, mpate azma kuhifadhi kitabu cha Allah. Kwa hiyo Qur'ani ni nyepesi au sio nyepesi? Sasa nauliza swali, are you ready? Mpo tayari? Mpo tayari kuhifadhi kitabu cha Allah? Are you ready? Sallu ala Muhammad. Swali, man ta'qidu an-niyya al-an in tala biha az-zaman au qasr satahfadh kitab Allah ta'ala. Nani anaweka uamuzi wa nguvu sasa hivi, kama umri utakuwa mrefu au mfupi, nitahifadhi kitabu cha Allah? Nataka nia za nguvu za kutoka moyoni. Nani ana nia hiyo sasa hivi? Nani ana nia hiyo, umri kwa mrefu au mfupi, nitahifadhi kitabu cha Allah kuanzia gamba hadi gamba, Fatha paka Nasi? Wote kweli kweli, Waislamu kweli? Basi simameni. Simameni tu, kila mmoja ampe mabruk, ampongeze, apongeze watu wanne, ampe mabruk, amen. Amkumbatie sasa, amkumbatie. Kwa nini tumepeana mabruk? Kupeana moyo. Kul. Lesh barakti hal. Kwa nini tumepeana mabruk? Kupeana nguvu na moyo, kushajaishana, sijui mnasema, si ndio? Maneno ya Kiarabu kama iko Kiswahili, kushajaishana. Umeshataasha. Sallu ala Muhammad. Siku moja alikuwa shekhe mmoja amekuja mtu mmoja, sio ametoka huko, amekula miziki ajabu. Sasa ameshapata ile, ameburudika na muziki, sijui au yeye labda ni orchestra, sijui kitu kama hivyo. Sasa amekuja kaingia katika salati jamaa, akawa nyuma ya imam. Imam akaanza kusoma al-Fatiha, bismillahir rahmanir rahim. Anasikia mtu nyuma yake Alhamdulillahi rabbil alamin. Imamu akashangaa, na imamu mwenyewe maskini alikuwa kipofu. Akasema hebu nibadilishe sauti kidogo, nipe kidogo nini? Akasema maliki yaumiddin. Akasikia Anahadisia kisa hiki imamu mwenyewe, sio kama nawatungieni story. Nasema leo utacheka mara 100 hapo. Sallu ala Muhammad.
Sasa anabadilisha sauti, kila akibadilisha sauti jamaa anakwenda na tune ile ile. Asema hebu kidogo yote ya kusikitisha. Ihdina siratal mustaqim. Akipandisha na anapandisha, akishusha na anashusha. Kwa nini tumepeana mabruk? Kwa nini tumepongezana? Kwa nini mwambie mwenzako hongera, mabruk, mabruk, 1000 milioni mabruk? Kwa nini? Peana moyo eh? Kushajaishana eh? Sio hilo. Lilikuwa muhimu zaidi, mmoja wetu akifa leo au akafa kabla hajahifadhi Quran, niambieni wenyewe atafufuliwa na nani? Na ahlullahi wa khasatu. Allahumma amin. Nia zenu penye nia pana sio njia, kuna pepo hapo. Acha uswahili. Kuna pepo hapo, sio maskhara. Hizo nia zenu za nguvu hizo, kama mtu akifa leo naye ameweka nia kwamba mimi baada ya daura, baada ya kozi hii nitahifadhi kitabu cha Allah, akatoka mlangoni hapo, msiogope, akafa, basi nini? Ana kullun biniyati, kila mtu na nia yake. Almu'minu, wallahi hakuna nzuri kama dini yetu. Falmu'minu yu'jaru biniyatihi, mu'mini anapewa thawabu. Ndio maana tunaambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hilo ndilo la kufurahia. Ndio maana ni qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Hiyo ndio kufurahia Qur'ani, ndugu zangu Waislamu. Akili ya binadamu, unajua sisi tunajidharau sana. Binadamu hadi anakufa, yule genius hajatumia bado hata 1%, 1% min qudratihi alaqliya. Zilizobaki 99% ni neema. Mwenyezi Mungu atatuuliza siku ya Kiyama kuhusu hizo neema. Ubongo, akili ya binadamu ina cells, khalaya trilioni. Kila khalia, kila dharra moja ina uwezo kuliko akbar computer mawjud. Kila dharra, tukichukua information zilizojaa katika ubongo wa binadamu, tunaweza kutengeneza makompyuta tukiyapanga kuanzia ardhini mpaka mwezini. Na isitoshe, wewe unajidharau, wewe unao uwezo wa kuhifadhi, wewe una sehemu nyingi tupu tupu hazina kitu, unaweza kuweka Qur'ani pale. Usijidharau. Mushkila wetu mkubwa ni kujidharau. Mimi ndio wa kuhifadhi Qur'ani. Mwambie karibu yako, utabaki hivyo hivyo. Mwambie. Mwambie. Sallu ala Muhammad. Kwa hiyo jambo la kwanza na muhimu nini Waislamu? Tuseme hivi, tuseme hivi, himmatun aliya tasilu ila alqimma. Tuseme himma tasilu ila alqimma. Naam, na himma kuna azma. Kwa hiyo sharti la kwanza ili uhifadhi Qur'ani, andika azma ya nguvu, nia ya nguvu. Jambo la pili katika sababu ambazo zinakuacha usihifadhi Qur'an ni kwamba hauleti ikhlasi. Qur'ani inasema nini? Wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ddin. Chochote kile unachokileta ukilete kwa ajili ya nani? Na Qur'ani uhifadhi kwa ajili ya nani? Qur'ani uhifadhi kwa ajili ya nani? Hebu kila mtu ainue msahafu wake hivi. Takbir. Takbir. Sema Mwenyezi Mungu ijalie kitabu hiki ndani ya nyoyo zetu na katika akili yetu na katika maisha yetu. Allahumma amin. Waislamu, raha sio raha? Basi hebu mpe kidogo, mbona umekunja uso? Mtabasamia wa kulia na wa kushoto. Mtabasamia, yalla. Asiyefanya asinilaumu. Kwa hiyo jambo la pili muhimu, al-ikhlas. Sallu ala Muhammad. Ikhlasi, utakasaji wa kumtakasia Mwenyezi Mungu hifdhi yako ya kuhifadhi Qur'an. Ukiweka pale wakati unahifadhi Qur'an maslahi yoyote ile, nakwambia kabisa utabaki hivyo hivyo. Ufanyie Qur'ani biashara, Uhifadhi ili uambiwe fulani hafidh, uambiwe fulani hafidha, basi ujue Qur'ani haikai katika akili iliyokuwa hiyo ndiyo lengo lake, au hilo ndiyo lengo lake. Mwenyezi Mungu anasema hivi, ana aghna shuraka an shirk, anasema hivi, mimi ndiye ambaye sina haja kabisa na ushirika miongoni wale wanaoshirikishwa. Sasa man amila amalan, atakayefanya amali yote ile, hata kama ni kuhifadhi Qur'ani, ashraka fihi ghairi, akamshirikisha pamoja na mimi mwingine ambaye sio mimi, taraktuhu wa shirki, nitamuacha na ushirikina wake. Qur'ani haitokaa kichwani, itabaki kabatini. Itabaki wapi? Itabaki wapi? Kabatini, sio moyoni. Ath-Thawri Sufyan anasema rahmatullahi ta'ala alayhi, ma alajtu shay, sikuwahi kupigana na kitu ashaddu alayya, kilichokuwa kigumu na kwangu mimi kama ania, kama nia, kama kuitengeneza nia. Kwa nia ni kitu ambacho cha pili kukitanguliza katika hifdhi ya kuhifadhi Qur'ani. Ufunguo wa tatu, wewe ni mas'uli wa maisha yako yote. Baada ya kusikia darsa la leo, hakuna udhuru. Tumejua kwamba udhuru zote zile ambazo mlizozisema, uzee, shule na kozi ya kufuma sijui mashuka, najifundisha kupika sijui sambusa na chutney, zote hizo sio udhuru zinazokubalika mbele ya Qur'an. Mbele ya kitabu gani? Mbele ya Qur'ani tukufu. Wewe ni mas'uli wa maisha yako yote. Waqifuhum innahum mas'ulun, wasimamisheni, kwani hao wataulizwa. Waliyamaliza vipi maisha yao? Walijua kitabu cha Mwenyezi Mungu au walikipa mgongo? Udhuru ya uzee sio udhuru. Udhuru ya kusema kwamba mimi bado sijui hivi na hivi na vile sio udhuru zitakazokubalika siku ya Kiyama. Umeyapa masomo ya dunia miaka na miaka, biashara yako miaka na miaka, watoto wako miaka na miaka, mpaka umekuwa na wajukuu. Qur'ani haujaipa wakati hadi leo, na akhira unaelekezwa. Nasema hivi, utabaki hivyo hivyo, utabaki hivyo hivyo. Na kunong'oneza sallu ala Muhammad. Vuta pumzi refu. Tunakwenda vizuri Waislamu, tunakwenda vizuri au wengine tunakwenda vibaya? Tunakwenda vizuri. Ya muhimu yanakuja. Hadi sasa tuzungumzia namna gani uhifadhi, si ndio? Yanakuja, msifanye haraka. Kule kwetu Sumbawanga wanasema pole pole wazipa. Pole pole utafanikiwa inshallah. Anayesema umri. Juzi juzi hapa katika Qanatul Arabia, channel ya Arabia ya akhbar, wamemtoa bibi mwenye umri wa miaka 70. Bibi huyu katika umri huo huo amejifunza kuandika na kusoma, na nia yake ilikuwa ni moja tu, nijue kusoma na kuandika ili nikiandike kwa mkono wangu mwenyewe kitabu cha Allah. Hadi leo, takbir, takbir, takbir. Hadi leo huyu bibi kaisha andika msahafu kuanzia Al-Fatiha mpaka Nasi mara 5. Umri ulimkataza? Umri ulikuwa ni kinga mbele yake kuacha kuhifadhi Qur'an ya kuisoma na kuiandika? Never. Ukisema tu na kazi na kozi ya kufuma mashuka, sijui mimi nimezeeka, sijui kozi ya kupika mandazi, sijui kumbukumbu yangu dhaifu, watoto, mke, sahau kama utahifadhi Qur'an. Andika, andika. Iblis haji kukwambia usihifadhi Qur'an. Haji hakwambii usihifadhi Qur'ani. Iblis haniambii nisihifadhi, usihifadhi Qur'an, hakwambii. Anakuijia katika njia za udhuru, anakwambia hivi, ona GSM yako kuna message muhimu imekuja sasa hivi. Kwanza kuna channel, sijui channel 44, kuna mechi ya mpira nzuri, timu hii na ile.
Alafu ukisoma Qur'ani soma kwenye paja moja, kwenye mguu mmoja Qur'ani, na kwenye mguu wa pili weka GSM, weka vibration. Tunasoma Qur'ani tunaiweka katika mguu mmoja tumeipakata, na mguu wa pili na jicho lingine wapi? Kwenye TV. Mtahifadhi, tutahifadhi Qur'ani, tutahifadhi Qur'ani. Ndio maana leo tulipozifunga telefoni zetu sisi sote tulikuwa na sisi 100% au tumetoka nje kwa fikra zetu. Hapa tungekuwa tuna simu ziko waziwazi, kuna mmoja kashapigwa na kaka yake, mume, mbona umechelewa? Nilikupa visa ya masaa mawili tu, visa imekwisha. Ingekuwa kero kero kero, si ndio Waislamu? Lakini sheitani haji kwambia usihifadhi Qur'ani, usitegemee hivyo. Anakuchorea udhuru mbalimbali, anakwambia fungua TV sasa hivi kuna hiki, na wewe unakwenda katika kabati ya TV yenyewe, hapa kuna msahafu. Ukifika pale unapiga U-turn, remote pap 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 pap, Qur'ani yapo, naambia lakum dinukum, mimi na TV yako. Wewe shaitani, usitegemee shaitani atakuja kwambia usihifadhi kitabu cha Allah. Ndio maana hatuelewi Qur'an. Qur'ani kulia, telefoni, jicho huko kama kinyonga. Unajua kinyonga? Unajua kinyonga macho yake vipi? Yaani jicho hapa na jicho hili huku huku. Utahifadhi Qur'ani Muislamu? Tutahifadhi Qur'ani? Never, tuwezi kuhifadhi Qur'ani. Shaitani, andika, andika muhimu sana. Shaitani anakuijia kuletea kitu kinaitwa at-taswif, kuakhirisha. Taswif, saufa au saufa saufa saufa. Anakuambia hivi, anakuanzia wewe bado mdogo, ukiolewa tu, alafu ukishaolewa sio ukipata mtoto wa kwanza. Taswif, aktharu ahli an-nar min al-musawwifin, watu waliojaa zaidi motoni ni hawa wanaoakhirisha. Yani mimi ni kinini tu nitana, unampa Mwenyezi Mungu sharti kwanza akupe muradi yako, alafu fanye kazi yake. Astaghfirullah. Yani mimi Mwenyezi Mungu akinipatia tu kuposwa na fulani khalfani, basi pale pale. Yani mimi nikipata tu ule mkufu wa dhahabu nitaanza kuhifadhi Qur'an. Anakwambia hivi shetani, kwanza upate huo mkufu, kwanza huyo Rashidi aje kuposa, kisha posa hapo tutaanza, tutaona. Sallu ala Muhammad. Tujue ndugu zangu Waislamu kwamba sheitani anazifahamu akili zetu kuliko sisi tunavyozifahamu. Ukimshinda huku kakuleta huku. Hainui bendera la kusarenda mpaka unaingia kaburini. Na siku ya kiyama shaitani atasema ndugu zangu Waislamu, mimi simo. Atasema nini Waislamu? Nataka kusikia atasema nini shaitani siku ya kiyama? Mimi simo. Waqala shaitan, shaitani atasema lamma qudiya al-amr, itapotolewa hukmu, inna Allaha wa'adakum wa'ada al-haqqi, Mwenyezi Mungu alikuahidini ahadi ya haki, wa wa'adtukum, na mimi shaitani nilikuahidini vile vile, fa akhlaftukum, sikukutimizieni, wama kana li alaykum min sultan, sikuwa na dalili wala hoja yoyote, illa an da'awtukum. Inapendeza ishara uitwe na mtu hivi fulani njoo hapo, fulani njoo hapo. Sasa shaitani hata hii hana haja nayo, illa an da'awtukum fastajabtum li, mkaniitikia. Anasema nini Mwenyezi Mungu? Fala talumuni walumu anfusakum, msilaumu, zilaumuni nafsi zenu. Tunakimbilia wapi ndugu zangu Waislamu? Mwenyezi Mungu alipoteremsha Qur'ani alisema hivi, tibyanan likulli shay, imebainisha kila kitu, wa tafsilan likulli shay, imetafsiri kila kitu. Mtu wa kwanza kumfikiria unapofikwa, jirani yako, rais wako wa kazi, fulani na fulani, unaacha kitabu ambacho tibyanan likulli shay. Ina maana unapofikwa na chochote kile, wa kwanza kumjua Qur'ani imesema nini, kama ni nyumba au watoto au kazini au sijui mme au sijui mke au nini, kwanza ona Qur'ani. Qur'ani itakuelekeza panapokuwa na maslahi na wewe. Ukiipa Qur'ani mgongo ukatafuta mwingine, utapelekwa mbio, utateswa, na mwishowe hatimaye hautorudia ila kitabu gani? Kitabu gani? Kitabu cha Allah Jalla Jalaluhu. Kwa hiyo Qur'ani ni message pekee yake aliyetumia Mwenyezi Mungu. Hivi tunafikiria ndugu zangu Waislamu Kwamba Mwenyezi Mungu alipotushushia Qur'ani hii, kuna kitu ambacho kitatupa sisi maslaha ya dunia na kesho akhira hakukitaja humu. Kuna kitu hajakitaja humu ambacho kina maslaha yangu ya leo na kesho akhira. Kuna kitu yeye mwenyewe anasema ma farratna fil kitabi min shay, hatukuacha chochote kilichokuwa na maslaha yako wewe ya raha duniani na kesho akhira, ila tumekidhibiti kwa aya humu humu, sio kwingine. Usimfuate wa mashariki na wa magharibi. Kwanza kwanza Waislamu. Ndio maana ikiwa moyoni raha iliyoje, wewe hujapata nafasi siku ya Ijumaa imeadhiniwa tu magharibi ya siku ya Jumatano au ya Alhamisi, samahani, Ijumaa imeshaingia, sema bwana mimi nisome haraka haraka kwanza Al-Kafi. Upo kwenye gari unasoma Kafi yako umeimaliza, kwa sababu ule wakati ukaenda kufungua na msahafu umeweka karibu na TV, never. Upo kwenye gari unasoma Al-Kahfi yako, unamaliza. Umemaliza nyumbani, umefika Kahfi ya Ijumaa umeisoma au hujaisoma? Ulikuwa na haja ya kufungua msahafu au una haja? Kwa sababu ile wewe kujichukua kwenda kufungua msahafu yenyewe ni mtihani. Mtihani. Lakini wewe unataka, mimi sasa hivi na hamu ya kusoma sura, unachagua mwenyewe. Kama vile vyakula, wala sasa hivi na hamu ya mseto na mseto. Mseto yule mama Amri, sio mchezo. Rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Semeni amin waislamu. Sasa una hamu ya kusoma sura yote ile unaisoma. Na hamu ya kusoma Yasin, unaanza pale pale kwenye gari. Unamsubiri jamaa si kwenye waiting area, makano intidhar. Na hamu sasa hivi nisome sura An-Nisa. Nasoma An-Nisa. Raha sio raha. Lakini sasa hivi mtu na hamu ya kusoma idha jaa, nasoma tabatiada, na hamu ya kusoma inna a'tainaka. Kwa nini ubaki na hizo sura tu? Narudia tena, sidharau sura yoyote katika Qur'an, lakini nakutaka uelewe kwamba wewe unaweza kufanya mengi kuliko hivyo ulivyofanya. Sema inshallah. Anasema shekhe mmoja, aktharu kitabi naqra'uhu wala nafhamuhu huwa al-Qur'an. Kitabu ambacho tunakisoma sana bila kukifahamu ni kitabu gani? Qur'an. Habari za nia zetu. Vipi nia? Vipi nia? Juu au chini? Juu au chini? Nia zetu habari zake nini? Juu. Are you with me? Yeah. Tutahifadhi Qur'an? Tutahifadhi Qur'ani? Basi pumzi refu. Deep breath. Kwa refu kabisa, itolee mdomoni. Vuta pumzi refu, itolee mdomoni. Andika sasa mambo muhimu kabisa. Ukurasa mpya, inapendeza hiyo ukurasa mpya. Andika safha jadida. Andika ratiba ya kuhifadhi Qur'ani, jadwal al-hifdh. Lengo letu, lengo la kuhifadhi Qur'ani inaweza kuwa lengo la mbali au la karibu, tuelewe. Number 1, namba moja, kuhifadhi ukurasa katika dakika 7 insha Allah. Ukurasa katika dakika 7 kama ni lengo la karibu au la mbali. Namba 2, kuhifadhi ukurasa mmoja katika dakika 7 au kwa dakika 7. Namba 1. Namba 2, kuhifadhi ukurasa mmoja kila siku. Tatu, kuhifadhi kurasa 5 kwa wiki. Safha fi 7 daqaiq, safha fi kulli yawm, 5 awjuh fi al-usbu', kurasa 5 kwa wiki. Namba 4, kuhifadhi juzu moja kila mwezi. Kuhifadhi juzu moja kila mwezi, hifdhu al-juz fi shahr.